Unaloliona duniani, awe ni mfalme, awe ni kiongozi, awe ni mchezaji, awe ni mfanyabiashara, chochote, kila mtu unayemuona hawezi kwenda mbele bila kutafuta kiongozi wa kiroho.
Whatever you see in the world, whether it's the king, whether it's the leader, whether it's the player, whether it's the business person, anything, whoever you see cannot move forward without seeking for the spiritual leader.
Hata asiyeenda kwa watumishi wa Mungu, mtafute vizuri, ana waganga nyuma yake.
Even though they don't go to servants of God, look at them properly. They have witches behind them.
Ndio maana mtu asikuchanganye kukwambia kwa nini unaenda kanisani, mbona tumekuona kwa Mwamposa.
That's why no one should confuse you to tell you why are you going to church.
Na wewe mwambie mbona nao unaenda kwa waganga,
We have seen you at Mwamposa. Tell him, why are we seeing you to witches?
Yes.
mbona unatoa sadaka kwa Mwamposa. Mwambie na wewe umetoa nini kwa waganga.
Why are you giving offering to Mwamposa? Ask them, what have you given to witches?
Utagundua alichotoa kwa waganga hata hawezi kutangaza mbele za watu, ni aibu.
You realize what they've given to witches. They cannot announce in front of people. It's a shame.
Leo nimesimamisha watu hapa walioenda kwa waganga.
Today I let people stand here who went to witches.
Nimesema mganga ni kiongozi wa kiroho.
I said is a spiritual leader.
Sema wao mambo yao hawawezi wakafanya peupe kama sisi,
But to them, they are not doing it openly as us.
lakini ni viongozi kabisa wa kiroho.
But they are spiritual leaders.
Sema wao mambo yao hawawezi kufanya peupe kwa sababu mambo yao ni aibu.
But to them, their things, they cannot do it open because their things and matters are of shame.